Mimi naitwa Asman Juma, ni mkazi wa Mwananyamala Kinondoni.
Sawa, tathmini yako leo jioni kwenye mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas, nini ambacho unakiona?
Mechi ya leo kwa mimi ambacho ninachokiona, mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu, lakini kwa kuwa sisi ni wazoefu na mashindano haya, ASEC na Simba, Simba ni mkubwa kuliko ASEC, lakini sisi tunategemea ni ushindi kwa sababu hii hatua tuliyokuwepo ni ngumu sana. Na kwa hiyo tunabidi tupambane ili tumfunge ASEC, tumsubiri na atakayekuja ili na sisi tuvuke, kwa sababu hii hatua tushazoea kuvuka.
Sawa, kwa ambavyo unaiona timu yako, nafikiri hiko ambacho umekisema kinawezekana?
Kinawezekana kwa asilimia, siwezi kusema asilimia 100 kwa sababu tunaenda kupambana na mpinzani wetu, japokuwa yeye ana pointi nyingi kuliko sisi, lakini sisi tunasema kinawezekana sababu yeye ni mdogo, sisi ni mkubwa.
Sawa, ASEC wenyewe tayari washakuwa na uhakika kwenda kwenye hatua inayofuata. Sisi bado tunatafuta nafasi. Kwa huo ushindani, hilo linawezekana?
Hilo linawezekana. Japo yeye ataonyesha kwamba yuko kwenye ardhi ya nyumbani, lakini sisi tutatumia ukubwa wetu kuvuka hii hatua tulikuwepo.
Haya, watakie basi kila la heri wachezaji na benchi la ufundi.
Mimi nawatakia kila la heri wachezaji wetu na benchi la ufundi pamoja na kocha. Kiufupi kwamba wasituangushe, wajitume na wajue kwamba wamekwenda kupambana, sio kwenda kushiriki.
Haina shida mwanangu.
Okay.
Bana, mimi naitwa Salum Juma. Mimi ni mkazi wa Makumbusho. Kazi yangu dereva bodaboda na nipo kijiweni kwangu hapa sasa hivi.
Unaitazamaje mechi ya leo jioni?
Mechi la jioni kidogo kwangu mimi sitakuwa na mashaka nayo sana kutokana na mimi kwanza mwenyewe ni mzoefu yale michuano. Alafu kiangalia pia ASEC Mimosas mimi anijua vizuri, ushanifahamu. Pia kitu kingine ambacho kinanipa matumaini kwamba wachezaji wengi wa kwangu mimi washashiriki michuano ile, wametoka kwenye mechi kubwa, umeona za mechi za AFCON hizi, kwa uzoefu na confidence ya mpira wanayo. Kwa mimi hicho kwangu mimi hakinitatizi sana. Kwa hiyo nina matumaini ya ushindi na nitashinda inshallah.
Kwa ambapo umeiangalia timu yako, pengine labda unapata nafasi ya kuonana na wachezaji, kuzungumza na wachezaji wa benchi la ufundi, nini ambacho unaweza kuwaambia muda mchache kabla ya mechi ya leo jioni?
Yaani cha kuambia wachezaji wangu mimi katika mechi ya leo jioni ni waongeze tu juhudi, kutokana washajua mashabiki wao sisi tunawapambania sana, tunawatia nguvu kwa hali na mali, ushanifahamu. Kwa hiyo na wao wenyewe waonyeshe kwamba mashabiki wetu sisi wanatujali na wanatufuatilia, kwa wasituangushe, kwa kifupi wasituangushe kutokana na ile mechi wanajua kabisa kama sisi tuna kiu na mashindano yale, na ndio mawazo yetu sisi kufika robo finali au nusu finali. Kutokana na robo finali tushafika sana. Kwa hiyo mawazo yetu sisi tufike nusu finali. Kwa hiyo wajipambanie tu kwa hilo, kusudi wasituangushe mashabiki wao.
Bwana, asante. Unaitwa nani mwana?
Naitwa Nila Geoffrey, natokea Gongo la Mboto.
Unatokea wapi? Okay. Timu yako leo inacheza dhidi ya ASEC Mimosas. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu mimi ni kwanza, ninashukuru kwanza, yani kwamba na imefika wakati mzuri kwamba tumekutana na mtu ambaye hatujawahi kukutana naye muda mrefu kwa kukutana uwanjani, kwamba leo naamini katika timu yangu tutafanya vizuri sana, tutashinda na pia tutashinda magoli mengi pia, na kwamba itafanya vizuri sana timu yetu leo, kwamba mpira pasi na pia kwamba yani itawakilisha sana uwanjani, itacheza mpira vizuri sana, kwamba yani mashabiki wenzangu pia watafurahia katika mechi ya leo, na pia tutachukua ushindi.
Ndio.
Tunaamini kwa hilo 100% hatuwezi tukafungwa kwa mechi ya leo, kwamba tunaamini kabisa yani uhakika na tunaamini kabisa tutashinda, hatutaweza kufungwa katika mechi ya leo, tunaamini hilo.
Sawa. Mchezaji gani wewe anakuvutia zaidi unatamani kumuona leo uwanjani?
Mimi napenda kumuona kwamba nikiweza kumuona yule nani yule Chama yule Chama, kwa sababu Chama kwanza mimi nampenda sana pia, na mara nyingi sana nakuwaga namuona sana Chama.
Chama. Unamuona eh?
Namuona anavutia sana, yani kwamba namkubali sana Chama.
Anakuvutia? Unamkubali.
Ya Chama namkubali sana.
Kwa unaona unaweza tukashinda ngapi leo?
Leo naamini kaka, leo yani kwamba naamini leo tunatoka 3-0.
Tunawapa 3-0.
3-0.
Bwana poa, haina noma.
Ya, nashukuru sana.
Haya, asante.
Mimi naitwa Richard.
Unaitwa Richard, unatokea wapi?
Natokea mtaa wa BGM pale kwa Kopa.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie unaizungumzaje mechi ya leo jioni?
Mechi ya leo kiukweli ni mechi, niseme ni mechi nzito na ni mechi muhimu kwetu. Lakini sisi tunachoangalia ni matokeo. Kama tumetoka Dar es Salaam, alikuja Wydad tukamnyoa. Kwa hiyo kule hatuna budi.
Samia.
Nadhani kule ushindi wa magoli mawili ni wetu.
Unawezekana.
Inawezekana.
Kwa mfano unakupa nafasi ya kuonana na wachezaji, nini ambacho unaweza ukawaambia?
Kikubwa tu ni kuwapa hamasa kwamba hii ni mechi muhimu kwetu.
Tukiangalia katika ligi ya ndani tuko nafasi ya tatu bila shaka. Lakini sasa hivi nguvu zote tunaelekeza klabu bingwa kuhakikisha tunafika robo finali, nusu finali au finali. Ikiwezekana tunabeba ndoo tunaileta Bongo.
Kwa namna ambavyo umeiona timu yako imecheza msimu huu, jinsi gani au vipi utawapa kila la heri wachezaji ambao wanapata nafasi ya kucheza mechi ya leo?
Kwa kweli naweza nikazungumzia tukianza nyuma, kulingana na timu yetu ilikuwa imeyumba sana. Kipindi hatuna kocha, pindi tulimondoa Robertinho. Lakini tulipompata Benchikha kidogo matumaini yapo.
Benchikha.
Ukiangalia Wydad tulimfuata kwake, japo alitufunga, lakini alitufunga dakika za jioni.
Jioni mwisho.
Tena katika dakika 5 za nyongeza ziliisha. Ina maana tukafungwa dakika ya 7, ina maana hiyo ni ya referee. Lakini hiyo ngome ilikuwa draw tayari. Ametufuata hapa, tumempangusa vizuri kabisa.
Kamfunga bila
Umeelewa eh? Kwa kule matokeo ya kule, mimi sina hofu na mechi. Kwa kikubwa tusubiri saa 4 we.
Au na Asante Ola.